Andika sadaka za kuteketezwa. Sadaka za kuteketezwa ndio kichwa cha habari kama unaandika. Na kwa wale ambao mnasoma Biblia mtakuwa mkutana na hili neno kwamba kuna sadaka za kuteketezwa. Waisraeli Mungu aliwaahidi, aliwaamuru watoe sadaka za kuteketezwa. Na ilikuwa maana ya sadaka ya kuteketezwa, maana yake ni unapeleka sadaka hekaluni, ikifika pale inateketezwa kwa moto, yani hauambulii kitu tena wala haudai kitu na urudi na kitu. Inakuwa kwamba ulienda na kitu mkononi ukampa Mungu na ikateketezwa ikaenda kwa Mungu. Mfano mrahisi ni kwamba kwenye Biblia tunakuta kwamba watu walikuwa wanaenda na mbuzi, kondoo, ng'ombe, wanapeleka pale, zinatolewa kwa Mungu, alafu zinateketezwa kwa niaba yako. Mali ambayo imetoka kwenye mkono wako ni sadaka yako ulienda nayo hekaluni na inateketezwa. Unarudi ukiwa unasema nimemtolea Bwana sadaka. Haleluya. Unarudi ukiwa unasema nimemtolea Bwana nini? Sadaka. Sasa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 2 kuna habari tunaisoma hapo ya mzee Abrahamu. Na Mungu aliongea na Abrahamu akamtaka amtolee sadaka ya kuteketezwa. Mungu alikuwa anauliza watu mara nyingi watoe sadaka za kuteketezwa, wakatoa mbuzi, wakatoa ng'ombe, wakatoa saa nyingine. Biblia inatuambia kuhusu watoto wa Adamu ambaye ni Kaini na Habili. Kaini alitoa mifugo yake ikateketezwa mbele za Bwana, moshi ukapaa ukaenda mbinguni, Mungu akapendezwa na sadaka yake. Habili, yes, Abeli ndio alitoa. Nani alitoa? Abeli ndio alitoa sadaka ya kuteketezwa. Haya, kwa vyovyote vile. Sasa mmoja wao sadaka yake haikukubalika, lakini wote walitoa sadaka zikateketezwa mbele za Mungu. Sasa haikuwahi kutokea Mungu akasema atolewe mtu ateketezwe. Ila ukisoma kitabu hicho sasa, aliyepata anisomee mstari wa 2, Mwanzo sura ya 22 mstari wa 2. Nataka tuende pamoja, unisikilize kwa makini. Kuna kitu nataka ujifunze leo kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako utajifunza jambo leo.
Utajifunza jambo leo.
Na ningependa uondoke na huu ujumbe jioni ya leo, maana huu si kwa ajili ya leo, ni Mungu anataka ujue leo, lakini itakusaidia ukiitendea kazi siku zote za maisha yako. Na kwa hakika na uhakika 100% kwamba kuna watu mmeishi kwenye laana kwa sababu babu zenu walitoa sadaka kwa shetani, waliteketeza vitu kwa ajili ya shetani, walitoa mali kwa ajili ya shetani, walitoa vitu kwa waganga wa kienyeji. Ndio maana mnaishi kwenye laana. Hata maradhi yamekuwa ni mengi, mikosi imekuwa na kuandama, umaskini, ufukara. Hata saa nyingine hauelewi, unatafuta vitu, unafanya kazi, hakuna maendeleo. Ukipata kazi haufaidiki chochote, unakuwa mtu akotapeliwa na kunyang'anywa. Saa nyingine haya mambo si kwamba ndio umesababisha, ila ni kwa sababu zako walitoa sadaka kwa shetani kupitia waganga wa kienyeji, au wenyewe walikuwa ni wachawi, na hiyo mpaka leo na kulaani usipate mafanikio. Laana ya umaskini inakuja kushambulia watu kwa sababu kulikuwa na uchawi kwenye familia, kulikuwa na laana za uganga, watu walifanya ushirikina wakatoa pesa zao kwa waganga wa kienyeji. Hiyo ni laana imekuja kwako na inakusumbua. Ndugu yangu, leo ukisikia hili neno litakuwa ni ufunguo wa kufungua maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaelewa ni kwa nini saa nyingine unafanya vitu haviendi. Ndugu yangu, kanuni ni rahisi kwamba Biblia inasema ukifanya vitu vitafanikiwa, lakini kama unafanya vifanikiwi, ujue kuna laana, na hiyo laana leo inavunjika kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Inavunjika, maana utajua maarifa ya neno la Bwana. Ukijua maarifa ya neno la Mungu, ukijua Mungu anataka ufanye nini, Laana inakuachia, inaondoka, baraka inaingia. Haleluya! Shangilie Bwana kwa makofi mengi sana.
Mwanzo sura ya 22 mstari wa 2, mstari wa pili, neno la Mungu linasema, akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye.
Ndiyo. Haya, anza mstari wa kwanza ndugu.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka.